Wa DAWASA hapa. DAWASA, hebu niambie una mpango gani kumaliza tatizo la haya maji machafu?
Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais. Serikali ya awamu ya sita imeanza ujenzi wa mabwawa ya maji taka pale Buguruni. Mradi huo tayari tumesha saini mkataba ambao sasa tutaweza kupunguza inflow ya maeneo yote ya Ilala, Kariakoo na maeneo haya yote kupeleka eneo la Buguruni. Tayari almost mkandarasi anakaribia kupatikana na kazi itafanyika kwa muda wa miezi 18. Itakapokamilika eneo hili lote litakuwa limekwisha. Lakini pia hiyo haipelekei tushindwe kufanya kazi hii ambayo tunaifanya kuondoa maji taka. Serikali tumeweza kununua magari makubwa ya kwa ajili ya kuweza ile jet machine kwa ajili ya kusukuma kutoa maji taka ambayo yanasambaa maeneo haya, na tayari tumesha allocate magari matatu pamoja na jet machine ambazo huwa zinapita mara kwa mara inapotokea blockage kwa ajili ya kuwasukuma yale maji taka yaende kwenye maeneo husika. Lakini mpango mkubwa kabisa ni huo ujenzi wa mabwawa ya maji taka ya kisasa ambayo yatachakata maji taka, yatatengeneza umeme, yatatengeneza na mbolea. Ni mradi ambao unakwenda kukamilika, ambao tayari fedha yake ipo. Mheshimiwa Rais ameweza kutusaidia kusekiwa almost bilioni 290 kwa ajili ya ujenzi wa mradi huo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba kuwasilisha.
Ilala oye! Ilala oye! Salimu, si mnajua mmeambiwa mimi ni mwana Ilala, ndiyo eh? Hakuna watu wa Tabata wako hapa? Wako wapi? Watu wa Chanika wako wapi? Nilitaka tu kuwathibitishia kwamba mimi ni mtoto wa Ilala. Sasa ndugu zangu, tarehe 5 ya kila mwaka ulimwengu mzima unaadhimisha siku ya mazingira duniani. Sasa kwa mwaka huu kama taifa tumeamua tutenge wiki nzima kwa ajili ya kuhamasisha utunzaji wa mazingira yetu na kufanya usafi. Kwa hiyo tumekuwa na shughuli mbalimbali katika taifa zima. Ninavyozungumza sasa hivi, nadhani mnafahamu Mheshimiwa Rais amekwenda kututafutia sisi watoto wake huko Korea. Yuko nje ya nchi kikazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu tunavyozungumza sasa hivi yuko Mwanza, naye anaongoza zoezi la usafi. Naibu Waziri Mkuu naye yuko kazini katika sehemu mbalimbali za nchi yetu. Tumewapeleka viongozi wengine wakuu wa mikoa katika mikoa yao kuongoza mazoezi ya usafi taifa zima. Sasa ndugu zangu, hili ni jambo muhimu sana. Miji yetu isipokuwa safi, mnafahamu sana mvua zikinyesha jinsi tunavyoathirika na magonjwa, si ndivyo? Kipindupindu. Lakini kuna adha kama hii, ukifika tu hapo, hii harufu ilinipokea hapa, nani anapenda hiyo? Ilala oye! Ilala oye! Kwa hiyo lazima tusafishe miji yetu na iwe zoezi endelevu. Kwa hiyo waheshimiwa viongozi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nakushukuru sana kwa kukubali ombi langu. Labda niseme tu, jana walitaka kunipeleka sehemu sehemu, nikawaambia hapana, nataka kwenda kwa ndugu zangu wananchi wa kawaida wanaohangaika kila siku kujitafutia riziki. Kwa hiyo nilipoambiwa Ilala nikasema yes, tena na nipeleka nyumbani. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maana tulifanya mabadiliko usiku. Lakini nawashukuru pia viongozi wengine. Mheshimiwa Naibu Spika, wewe usijali, ridhika tu na shirikisho linakutosha, hayo mengine tuachie. Hatuwezi kusubiri miezi 18 Alafu hii harufu inaendelea kutiririka hivi na kuhatarisha maisha ya wananchi wetu. Miezi 18 hapana. Mungu alitupa hivi hivi vifanye kazi. Kwa hiyo nataka nikupe gani? Maana nataka nirudi tena hapa. Sema tu nitakusikia hapa, alafu nitawaambia wiki moja. Wiki moja. Mheshimiwa mkuu wa mkoa yuko karibu yako hapo. Kwa hiyo tuelewane, ndani ya wiki moja sitaki kuona tena hayo maji yakitiririka hivi. Sasa hiyo mipango yako ya muda mrefu endelea nayo, lakini hili lisisubiri. Kwa hiyo hilo la kwanza. La pili, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nina maswali na mkuu management ya fedha ambayo inakusanywa mkoa muipitie kwamba yake. Tumeona mkurugenzi, maana fedha unayokusanya ya ajabu kweli. Mheshimiwa Rais, kampuni gani inazoa taka hapa?
Satex.
Kuna mwakilishi wao hapa?
Satek mkurugenzi.
Asalamu alaikum. Changamoto zilizopo, Makamu Mkuu wa Rais, ni upande wa uzoaji wa takataka. Tungependa tusaidie kama serikali tuweze kupata dampo la kisasa kwa ajili ya kuhifadhi zile taka tunazozoa kutoka katika mitaa ya kata ya Ilala na City Center kwa ujumla. Na pia tungeomba wananchi waweze kuchangia huduma ya takataka, kwa sababu wasipochangia tunapata changamoto kubwa katika uendeshaji wa zoezi hili la uzoaji wa taka, kwa sababu gharama zake ni kubwa, na pia ukizingatia upandaji wa bei ya mafuta na vipuli na kadhalika. Hivyo ningependa kuwasilisha hizo changamoto mbili. La kwanza tupate dampo la kisasa, la pili wananchi waweze kuchangia. Nashukuru sana.
Kwani wananchi hawachangii? Mheshimiwa Rais, wanachangia. Wanachangia kiasi gani? Mkurugenzi, DC
Mheshimiwa Makamu wa Rais, wananchi wanachangia, lakini inategemeana baadhi ya maeneo. Maeneo ya City Center, maana yake CBD, michango yake ni mikubwa kulingana na biashara ambayo wanaifanya. Wako wanaolipa 80, 15, 20.
Hapa Ilala soko hili,
Hapa Ilala soko hili wao ni ile ushuru wanaotoa, na mwenye dhamana ya kuchukua taka hapa kwenye soko anakuwa ni mkurugenzi, maana yake ni jiji lenyewe.
mkurugenzi yuko wapi?
Mheshimiwa Makamu wa Rais, changamoto ya dampo inachangia na kuathiri ufanisi wa uondoshaji wa taka, lakini hatuwezi kuachia hali hiyo ikaendelea. Tumeendelea kujipanga, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Changamoto hiyo tunaiondoa kwa kuhakikisha kwamba kila siku kunakuwa na magari mawili kwa ajili ya uondoshaji wa taka, lakini bado changamoto kubwa ni dampo.
Magari mawili hapa au katika jiji zima?
Hapana, katika soko la Ilala.
Soko hili kila siku magari mawili.
Ndiyo mheshimiwa. Ndiyo mheshimiwa.
Gari, si ndio? Nyinyi mnataka gari likae hapa, lakini wameniambia hapa kila siku analeta magari mawili. Sio kweli. Naona watatikisa kichwa pale. Mkurugenzi, wenyewe hapa wanasema sivyo.
Sasa nataka ulisimamie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hayo magari uhakikishe mawili kweli yanakuja hapa kila siku. Na wewe mwana Ilala mwenzangu, kama hayaji, hebu tafuta namna yako unipigie, lakini mkuu wa mkoa rafiki yetu, mkuu wa mkoa ni rafiki yenu, najua atasimamia hili. Ilala oye! Ilala oye! Sasa jambo lingine, ndugu zangu wana Ilala na Watanzania kwa ujumla, ninataka kuwaomba sana tujenge utamaduni wa kufanya usafi wakati wote. Tusingoje tu hii mara moja kwa mwezi, itatusumbua. Tunapohangaika kutafuta maisha, lakini pia tuhangaikie usalama wa maeneo ambayo tunafanyia shughuli zetu. Kwa hiyo kila mmoja pale kwenye vizimba vyake pale ahakikishe kwamba ule uchafu ule anaukusanya na kupeleka sehemu inayotakiwa, alafu haya magari mawili basi yataondosha hizo takataka haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nakushukuru kwa jitihada ambazo zinafanyika katika kufungua lile dampo letu, kwa sababu bado lina nafasi. Lakini pamoja na hayo, muhakikishe kwamba hizi fedha zinazokuja za mkopo wa Benki ya Dunia zinatumika kweli kutengeneza madampo mapya. Na haya muyasimamie. Tatizo tulilonalo, tunatengeneza mipango miji hatuisimamii. Kwa hiyo wabane watu wako hawa, wasimamie mipango miji, tuwe na madampo ya kisasa sehemu mbalimbali, ili tuweze kurejeleza zile taka, tutengeneze mbolea na vitu vingine. Ilala oye! Ilala oye! Sasa ndugu zangu wa Ilala na Watanzania kwa ujumla, pamoja na kuwashukuru kwa kujitokeza kwa wingi namna hii, basi niendelee kuwasihi sana swala la usafi wa mazingira tunayoishi ndiyo maisha yetu. Tusipofanya hivyo, maana yake tutaacha vizazi ambavyo vinapata tabu nyingi kwa sababu ya magonjwa. Ninaendelea kuwapongeza kwa shughuli nyingi nzuri ambazo mnafanya kwa ajili ya kujipatia kipato nyinyi na watoto wenu na familia zenu, lakini pia na taifa zima. Sasa kama nilivyosema, nimekuja nyumbani kuwasalimia na wapongeza viongozi wote, lakini haijatosha. Manake ukiona uchafu, manake sisi kama viongozi wa ngazi zote hatujafanya kazi ya kutosha. Leo tumepita pita hiki kibarabara kimoja, lakini sina hakika nikiingia huko ndani nitakuta hali gani. Na siku ambayo najua mwenyewe nitaingia humo mwenyewe, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wala sitakwambia.
KM Online TV.